La Yesu, dakika moja tunapokaribisha uwepo wa Bwana.
Uhimidiwe Bwana,
In the name of Jesus. Hallelujah. We worship him today.
uhimidiwe kwa yale yote umenitendea Bwana, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe kwa yale yote umenitendea Bwana, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe kwa yale yote umenitendea Bwana, uhimidiwe.
Oh, oh, we worship your name, Lord. Inua mikono yako kumsifu Bwana.
Kwa yale yote umenitendea uhimidiwe
Worship the Lord today. Oh, uhimidiwe.
Bwana,
Thank you, Jesus.
uhimidiwe kwa yale yote umenitendea Bwana, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe kwa yale yote umenitendea Bwana, uhimidiwe Bwana.
Baba, tunasema uhimidiwe kwa yale yote umetutendea. Twalihimidi jina lako asubuhi na mchana wa siku ya leo tukiwa mbele zako. Baba, sisi tuko vile tulivyo kwa sababu ya kazi yako juu ya maisha yetu. Na tuko hapa siku ya leo tukilinua jina lako Baba, tukisema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Uhimidiwe milele yote, utukuzwe, uheshimiwe na uabudiwe Bwana. Tunapoenda kusikia neno lako katika ibada hii ya pili, twakaribisha uwepo wako na tunauliza ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutuhudumia siku ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na heshima kwa sababu hakuna wa kufananishwa na wewe. Bariki watu wako, hata wale wanatazama katika mitandao. Baba, naomba ya kwamba mkono wako wa nguvu na uweza ufikie maisha yao na uweze kuwabariki na kuwatenda mema. Baba, twasema uinuliwe na utukuzwe. Baba, nitumie kama chombo ulichoteua kwa ajili ya kazi ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, tunaomba hivi na kushukuru. Sema amen. Patie Bwana makofi mazuri unapoketi chini. In Jesus' mighty name. Are you blessed to be in the house of the Lord? Are you blessed to be in the house of the Lord? Are you happy to be here? This is where we meet and receive from the Lord. Therefore, be ready to receive from the Lord, and the Lord will do you good. Asubuhi ya leo nimekuwa katika TV na niliweza kwa neema ya Bwana kushiriki neno linaitwa unaonaje? Uliza mwenzako unaonaje? Hiyo ndio ilikuwa message ya leo. Unaona aje? Unaonaje? Sikia watu wakiulizana unaonaje? Na tukasoma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza. Maandiko inasema walipoona Musa amekaa, wakatafuta miungu ingine, wakatengeneza sanamu. Ni vizuri kuonanga positively. Nyumba yako hata kama mambo imekaa haiendi vizuri, kuwa mama wa kuona positive. Ya kwamba hii nyumba, huyu mzee vile anakunywanga, anakuja saa 7, anapiga makelele. Kulingana na mimi kwa imani ninaona anaweza badilika. Usione mambo yatakayo kuelekeza kufanya mambo out of desperation. Tuliona yule mama aliua watoto, jiua yeye, akaingia wakaingia kwa maji yeye na watoto wake wawili. It was a desperate decision. Na nilisema hivi, desperate decision leads to desperate action, desperate action leads to desperate life. Kuna watu wako jela, alifanya kauli out of desperation. Kuna mtu alitoka kwake, alifanya kauli. He did not give it more time. May the Lord help us tuanze kuona victory. Tusione Mungu amekaa, sione ni kama hakuna kitu kizuri kinaweza tendeka. Anza kuona mambo inaweza badilika.
Anza kuona mimi hata kama nimekosa kazi miaka 5 bado ninaweza pata kazi. Anza kuona hata kama tangu tuoane hatujawahi pata mtoto, it is never too late, tunaweza pata mtoto. Nimeona watu wameoana miaka 13 hawana mtoto, mwaka wa 13 wanapata mtoto kwa sababu ya subira. May the Lord help us in Jesus name. Hayo sio mahubiri yetu ya hapa, nilikuwa tu nadokeza kidogo labda kwa wale hawakuweza kushikana nasi pale katika Nyumba Ito TV, na tutaendelea mwezi huu wote niko hapo. Nitakuwa nahubiri Nyumba Ito TV mwezi huu wote. Leo tu ni masaa kidogo iliharibika, lakini tutaendelea na Mungu wetu atatubariki. Praise and worship us. May the Lord bless you and do you good in Jesus name. Mimi ni mzee na ni mme wa mke mmoja anaitwa Frida, na ametuhubiria sana leo asubuhi ya leo. Ametuambia mambo ya upendo na nikasikia ni kweli. I have a pastor in the house. Praise the Lord. Si mmebarikiwa? So mom, my wife, God bless you so very much and do you good in Jesus name. Wageni wetu walio hapa na ambao wanatazama katika mitandao, may the Lord bless you. This is Exodus Faith Center and we are in Nairobi, Kenya, in Roysambu constituency, and we bless God for that. Nataka tuangalie neno la Bwana na ujumbe ambao nataka kuongea dakika chache, kama muda wa dakika 30 hivi. Nataka tuangalie men whom the Lord uses, watu ambao Mungu hutumia. Na najua hili swali linaweza ibuka, kwani kuna watu Mungu hatumii. Nataka nikujibu kwa njia hii. Mungu anaweza tumia kila mtu, lakini kuna watu hawezi tumia. Mungu anaweza tumia kila mama, lakini kuna mama hawezi tumia. Mungu anaweza tumia kila kijana, lakini kuna vijana hawezi tumia. Mungu anaweza tumia kila mzee, lakini kuna wazee hawezi tumia. Naona watu wanacheka, basi hiyo umetuchanganya. Inaitangwa paradox. Mambo inapitana. Ukweli wa mambo ni kwamba every person can be used of God, but their qualification, their characteristic, kuna mambo Mungu huwa anaangalia, kuna mambo yanafanya mtu ahitimu kutumiwa na Bwana. Na niseme hivi, nimeanza kuhubiri tayari. Katika kitabu cha Exodus chapter 9 and verse number 1, mwenyewe akipewa microphone tutaenda haraka haraka. Bible inasema hivi, Mungu akatumania Farao, akatuma Musa akamwambia, enda umwambie Farao aachilie watu wangu wanitumikie. Tell Pharaoh, let my people go that they may serve me. Jambo moja ambalo ni la kiini sana wewe kuokolewa, ama sababu yako wewe kuokolewa ni ili umtumikie Bwana. Kwa hivyo basi tunaweza sema ya kwamba every believer, every person who is born again, every person who is born again anaweza mtumikia Bwana. Angalia mwenzako mwambie, you can serve the Lord. You can become a servant. The reason Yesu alitoka mbinguni, Bible inasema katika kitabu cha Efeso 4, aliposhuka akashika mateka mateka na akapeana vipawa kwa watu. Akapea wengine kuwa wainjilisti, wengine waalimu, wengine wachungaji, wengine manabii na wengine mitume. Hauwezi kuwa katika hiyo fivefold ministry hakuna pahali unaangukia. Na pia kuna vipawa zingine, the gift of healing na the gift of faith, hizo zote ziko. Kwa hiyo wakati umeokoka, and that is the reason Yesu alikuja, alitaka kuimpact maisha yako na kipawa that you may serve. Angia mwenzako confidently, I am a servant of God. In the book of Isaiah chapter 6 verse 1 to 8, Isaiah chapter 6 verse 1 to 8, maandiko inasema hivi: In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne and high lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim, each of one had 6 wings. With the two he covered his face, with the two he covered his feet, and with the two he flew. And one cried to one another, to another and said, Holy, holy is the Lord of hosts. Sasa hii ni mambo ya mbinguni. Mbinguni kuna kuanga na maserafi na makerubi na wanakuanga na mabawa, wako mbele ya kiti cha enzi. Isaiah had An opportunity kuona vile mbinguni kuna kuanga. It was a wonderful experience. It was a wonderful encounter. Alikuwa na wakati mzuri. Nataka nikwambie, ukijua na uone mbinguni, either katika ndoto ama katika maono, utachukia kijiji. Ukigrasp tu ukuwe na nafasi ya kuona mbinguni vile kuna kanga, utachukia kijiji ile unakaa, kwa sababu mbinguni has nothing to compare. Niruhusu niseme na Nairobi City. Praise the Lord. The whole earth is full of his glory. Verse 4. And the post of the door was shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. So I said, hapo ndipo sasa nataka tuanze. So I said, why woe unto me? For I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Verse 6, then one of the seraphim flew to me, having in his hand a live coal, which he had taken with a tong from the altar. And he touched my mouth with it and said, Behold, this has touched my lips, your lips. Your iniquity is taken away, and your sin purged. Verse number 8, also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and whom will go for us? Muigai tusomea verse 8. Then I say, here I am, send me.
Biblia inasema katika Isaya 6 mlango wa 6 mstari wa 8, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen. I want to begin by saying this. Isaiah heard the voice of God. There is no calling without hearing the voice of God. Mtu yote anaitwa kwa kazi fulani lazima asikie sauti. That is not the point number one. I want to drive something. Na basi aliposikia sauti akaogopa, akatetemeka. Verse 5 inasema ya kwamba akaanza kusema ya kwamba mimi ni mtu ambaye sijakamilika, nimekaa katikati ya watu walio na midomo michafu. Number one of my point, the people whom the Lord uses, they are people who realizes their weaknesses and surrenders to God. God uses mortal men. Watu wako na nyama, watu wako na hisia, lakini huyu mtu lazima aelewe udhaifu wake na aachilie maisha yake kwa Mungu. The reason why so many people wamekosa kutumiwa na Mungu ni kwa sababu hawajawahi elewa udhaifu wao na hawajawahi achilia maisha yao kwa Mungu. Isaia akaelewa, mimi ni mtu wa kawaida. Aliona malaika akaona hapana, mimi ni mtu wa kawaida, na ili niweze kufanya kazi ya Bwana lazima nielewe makosa yangu. Na anasema I am undone, sijakamilika. Akakosa kujipiga kifua, akasurrender kwa Mungu na akamwambia Bwana, niko hapa, nitume. Men whom the Lord uses, number one, they are men who understand their weaknesses and they surrender to God. Nataka niseme hivi kwa jina la Yesu, Mungu anatumianga watu ambao walitoka katika maisha ya giza, walitoka katika maisha mabaya, walitoka katika maisha ambayo hayakumfurahisha Mungu, lakini wakafika pahali wakaangalia, wakasema haya sio maisha mazuri ninaishi, nitabadilisha maisha yangu. Watu ambao wanatambua udhaifu wao na wanamwambia Bwana, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako katika maisha yangu. We have so many examples in the Bible. Kuna mtu anaitwa Paul, alikuwa anaitwa Saul, na maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja akienda kupiga kanisa akiwa katika njia Damascus, maandiko inasema akatokewa na nuru na akaanguka chini akatetemeka, akamuuliza Bwana, tuko na nini na wewe? Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia, The prophet Anania akaambiwa, enda huyo mtu mwekelee mikono because he is my vessel. Ni wakati ambapo Paulo alikubali kusurrender Saul, akaachilia maisha yake. That is when Mungu alianza na wewe. If God will begin with your life, aanze kukutumia, lazima uachilie maisha yako, lazima uachilie mawazo yako, lazima uachilie mwili wako, lazima upeane mwili wako, mwambie Bwana, I surrender all to you. God does not use just anybody. He uses men and women who surrender to him, who allows God to take his place in their lives. Kutatoka wapi katika kizazi hiki watu ambao watasema ya kwamba mimi bila Bwana siwezi, ninaachilia maisha yangu Bwana afanye na mimi vile anataka. Mungu huwa anajitukuza na vyombo ambavyo vinaonekana kuwa ni dhaifu wakati zinajiachilia katika mikono ya Bwana. Maandiko inasema in the book of First Timothy, Second Timothy chapter 2, if you read from verse 19 to verse 20, ya kwamba nyumba kubwa ina vitu nyingi, ina vyombo vya aina mbalimbali. Kuna vyombo vya matope, kuna vingine vya chuma, kuna vingine vya mbao na aina mbalimbali. Na maandiko inasema ya kwamba chombo kitakachojitenga, kijitakase, kitakuwa chombo cha kutumika na Bwana. Ni chombo hipi ambacho Bwana atatumia? Ni yule mtu ataona ya kwamba mimi ni dhaifu katika maeneo fulani, Bwana ingilia. Unajua kuna watu they are so good but they have a lot of weaknesses. This is how the Lord will use you. Wakati utakubali ya kwamba hii hali siyo yangu, haifai kuwa sehemu ya maisha yangu, na hakuna mtu ajijui. Unajua vile unaongeanga, unajua vile unarelate na watu. It is until you surrender, it is until you give all to God, that is when you become a vessel of honor to be used by God. I'm not speaking to angels. Hata malaika walipokuja duniani walifanya dhambi. I'm not speaking to holy than thou people. I'm speaking to people and men with the flesh and the blood. Watu ambao wako na hisia, but you can reach to a point and tell God, nikiwa na nyama hizi zangu, I know when I surrender, unaweza nitumia. Isaia akamwambia Bwana, mimi ni mtu ambaye hajakamilika, lakini nitumie. Nimesikia sauti yako, nitume na nitaenda. Wale watu Mungu hutuma ni watu walio na mwili na nyama ambao wameelewa udhaifu wao na wameachilia maisha yao kwa Mungu. Mtu anisaidie na amen. Sio watu wanatoka mbinguni asubuhi. Hapana. Paulo hakuanguka kutoka mbinguni, alianguka akienda kupiga kanisa, lakini akaachilia maisha yake kwa Bwana. Ameandika barua nyingi sana. Tunaongea mambo ya Paulo kila siku because he surrendered to God. In your weakness, when you surrender to God, anakubadilisha, unakuwa kitu cha baraka. Instead of being a threat, in the name of Jesus Christ, may you become a vessel of honor. May you be changed to become a vessel that the Lord can use for the glory of his name. Inua mkono wako, sema, I am a vessel that the Lord can use. Mimi ni chombo ambacho Bwana anaweza tumia. Kuna mtu mwingine anaitwa Musa, akapatana na Mungu katika mlima wa Horebu wakati Israeli walikuwa katika utumwa. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia, inataka nikutume. Every time Mungu huwa anataka mtu wa kutumia. Niangalilie mwenzako, mwambie kila wakati Mungu hutafuta nani atatumia. Mwambie naomba uwe wewe katika kizazi hiki. Basi wakati ule akapata Musa, na maandiko inasema akamwambia nataka nikutume. Na Musa akaanza kujiangalia, akamwambia Bwana, unajua mimi siwezi kuongea. You can study Exodus 3 and Exodus chapter 4. Bwana akamuuliza, ni nani aliumba kinywa cha mwanadamu? Nataka nitangaze hivi, if you surrender, hiyo maeneo unasikia ni dhaifu, Bwana anaweza itengeneza. If you surrender, kama ni masengenyo, umwambie Bwana kama pa Isaia ya kwamba mimi nimekaa katikati ya watu, Walio na midomo michafu, watu najisi, watu dhalimu, chukua mdomo wangu Bwana, nifanye chombo ambacho unaweza tumia. Kama ni mikono yako, yeye ukikaa karibu na watu unasikiaga utawapiga ngumi, mwambie Bwana, chukua mikono yangu hii unaweza tumia. Unajua Paulo alikuwa anashika watu, anawaweka gereza, anawapiga, anavunja kanisa, lakini wakati Bwana alishika mikono yake akaacha kupiga watu, akaandika habari njema. Hiyo mikono ambayo iko na udhaifu wa vita inaweza tumika kufikisha habari njema. Ninatabiria kila kiungo cha mwili wako kifanyike chombo cha kuleta utukufu katika ufalme wa Bwana. Ninaombea kila chombo, kila kifaa na kila kiungo katika mwili wako kiwe chombo ambacho Bwana atatumia watu waokoke, ambacho Bwana atatumia kujitwalia sifa. Ninaomba kutoka kichwa cha mguu mpaka kidole kile kidogo, vifaa zako za mwili ziwe vyombo ambazo Bwana atatumia. Pokea hiyo neema in the mighty name of the Lord. You are a vessel that the Lord can use. Musa akiwa na udhaifu wake, astamara, akasimama mbele ya ufalme na authority ya mbinguni, akamwambia, thus says the Lord, I declare today, may you become an ambassador wa kutangaza vile Bwana anataka. May you become an ambassador wa kusema vile mbingu inasema. May you become an ambassador wa kusema vile Roho wa Bwana anasema. Musa akasimama mbele ya Farao aliyekuwa ameshika Israeli, akamwambia, nimekuja na hivi ndivyo Bwana anasema. Katika stammering yake akatangaza na Israeli wakafunguliwa. You carry authority. If at all you can surrender to God, if at all you can give your everything unto God, mwambie ya kwamba mimi siwezi bila wewe, nitumie vile unataka. Unaweza kuwa mtu wa kutumika, unaweza kuwa chombo cha dhamana machoni pa Bwana. Inua sauti yake useme yes. You know, even Jesus was weak. There's a time alifika akasema kama inawezekana. Matthew 26:24, kikombe hiki kiondolewe mbele zangu. But he surrendered to God by saying, but not my will, but your will be done. When the will of God applies in our lives, the weak becomes strong. The impossible becomes possible. Those people who seems to be useless, they become useful. Jesus, as he was born in a family of a low class people, Mary and Joseph, they were carpenters. You know, when he was born, walipeleka njiwa, na njiwa ilikuwa inapeanwa kutoka kwa familia masikini. Lakini katika hiyo hali, Jesus was used. He surrendered to God. Doesn't matter umezaliwa wapi. Achilia Bwana maisha yako. Sasa mimi kuingia kwa TV naongelesha watu, wengine wanatuma simu kutoka nchi za nje. Sio kule nimezaliwa, ni kupeana Bwana maisha. Ni kupeana maisha kwa Mungu afanye vile anataka. The reason you are saved today, it is Jesus surrendering to the will of the Father. Kitakacho kufanya uwe effective katika ufalme wa Bwana sio kuvaa nguo mpya kila Sunday, ni kuachilia maisha yako katika mapenzi ya Bwana. Na ukijiachilia inakuwa sio wewe, ni Jehova. Inakuwa sio elimu yako, ni Jehova. Inakuwa sio pesa zako, ni Jehova. Inakuwa sio masomo yako, ni Jehova. Inakuwa sio kule umezaliwa, ni Jehova. God uses men who understand their weaknesses and they surrender to God. Number two, men with revelation. Nilisema hapa siku ingine, hii kazi ni kazi ambayo imepita Nairobi County. Hii kazi imepita Parliament. Hii kazi imepita State House. Hii kazi ya ufalme ni kazi bila ufunuo, utaambulia patupu. In the book of Matthew Chapter 16 and verse 13 to 18. We all know this scripture. Yesu akauliza watu wanasemanga mimi ni nani? We are living in days where people are confused. People have been led astray. There is too much spirit of deception. You will not survive in this era if you don't have a revelation. Deception is all over. In town, in the village, estates, deception is all over. And this is the spirit of the enemy. The Bible says Satan is called the father of lies. The father of lies. Be your brother's keeper. Sitaki mtu aniombee saa hii. Mimi ninataka kuhubiri. Praise the Lord. What am I saying? You need a revelation. Ambia mwenzako unahitaji ufunuo. Utatembea na mtu ukifikiria ni wa kanisa na ni kukupotosha. So you need a revelation. Don't just do things, do things with a revelation. Yesu akataka kujua. Verse 13, when Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Who do men say that I am? So do men say that I, the Son of Man, am? Unasikia vile anajiita Son of Man. Lakini jibu ya Peter utashangazwa nayo because he answered with the revelation. Praise the name of Jesus. Hii season kama utasurvive lazima upate revelation. Waimbaji, imbeni na revelation. Wamama wa kanisa, kueni na revelation. Haya, tuendelee. Verse 14, so they said, some say. Saa hii ndio kuna mambo mingi sana. There are diverse of opinions. Maoni mbalimbali mbalimbali. You need to come to church with a revelation. Kuna watu wako kanisa ili apate marafiki. Kuna watu wako kanisa ili akipata jambo apate supporters. Naambianga watu hata wale hawakuji kanisa tunawasupport tu kwa upendo. So you need to have a revelation. Why are you in the church? Praise the name of Jesus. Do I surprise you? You don't need to be in the church sababu pastor wenyu anahubiriki vizuri. You need to be in the church with a revelation. Pastor, unasema nini? Nasema hivi, being in the kingdom of God without revelation, you are wasting your time because God uses men with revelation. Bible inasema hivi, wacha nisome kwa haraka, niache story mingi. Some say John the Baptist, some Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets. He said to them, but whom do you say that I am? Simon Peter answered and said, you are Christ, the Son of the living God. Ukisoma mstari wa 17, Jesus answered and said to him, blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. May you receive heavenly revelation in Jesus' name. In everything you do, may God give you heavenly revelation. Unajua ukipata heavenly revelation, hauongeangi vile dunia inaongea. Haufanyangi style za dunia. There are people who serve God with heavenly revelation. Kama akina Elisha, anaingia Jericho na anaambiwa hii kijiji sio mzuri, wanyama wanazaa mapoza, mchanga haizai, kuna shida, maji ni machungu. Akiwa katika divine revelation, heavenly revelation, akasema nileteeni chumvi. Mtu anisaidie na amen. Unajua kuna watu wanasomanga hiyo kamstari, wanaanza kufanya ministry yao na chumvi. Hiyo ni past, yeah, imepitwa na wakati. Ilikuwa ya Elisha. Sema amen. Kuna watu wengine nisikia ako na fimbo ya Harun. Wewe wacha vituko. Serve God with the revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Harun alienda kitambo. Ati mawe ya Goliath. Goliath alikufa. Sasa hivi tunadili na mapepo katika enzi za juu. Sasa ukikaa hapo na mawe utapatwa na mapepo na uko na mawe ya Goliath. May God give you revelation. Ambia mwenzako achana na mawe ya Goliath. Receive heavenly revelation.